Bwana, hatimaye leo AYO TV imeweza kumpata mzee wa Liquid Pierre kwenye exclusive interview na AYO TV. Karibu sana kuweza kusikia baadhi ya mambo. Tulisikia ameumia mguu, anaendeleaje? Lakini kama utakumbuka leo ni Disemba 12 na ni siku yake ya kuzaliwa. Unajua mshapopo yake karudi kivingine, anasherekeaje birthday yake, imekuwaje na baadhi ya mambo. Mzee mzima?
Ah, mzima kabisa, niko fresh, niko poa.
Eh?
Yaani kabisa nipo okay.
It's okay, it's okay.
Yaani it's okay, it's okay.
Mama nakufa.
Acha kabisa. Oho.
Bwana, lile vibe lako ambalo watu wanalionaga linamshoga ni hivi hivi tu mpaka wewe umegonga vitu.
Lipi hilo?
Lile la mama nakufa mizuka.
I see, yani ule pale mzuka umepanda kabisa pale, mzuka umepanda, mzuka wa liquid umepanda juu sana.
Lili anamuona huyu hapa.
Yani Lili, roho yake roho yangu. Yani kabisa, acha kabisa.
Vipi lakini unaendeleaje mguu?
Yani mguu uko si okay, uko vizuri kabisa. Yani uko vizuri kabisa, hakuna matatizo yote.
Okay. Na watu ambao wanadhani labda utashindwa kutembea na nini, ulikuwa unaweza kuambiaje watu walikuwa na hofu na hilo?
Ah, waondoe hofu, yani mguu uko vizuri. Walikuwa wanasema siwezi kutembea, lakini kama hivi unavyoona uko vizuri mpaka sasa hivi na ukanyagia. Nilikuwa mwanzo mwanzo nilikuwa siwezi kukanyaga, lakini sasa hivi naweza kukanyagia, ina maana uko fresh kabisa kabisa kabisa.
Madaktari wamekwambia baada ya muda gani utaanza kutembea?
Ah, baada ya wiki 6 nitakuwa tayari kila kitu.
Okay.
Yeah.
Lakini kwa sasa hivi bado hujaweza kufanya shughuli zako.
Bado sijaanza, bado sijaanza.
Okay. Unatimiza miaka mingapi bwana, leo ni birthday yako?
Yaani leo natimiza miaka 42.
42.
Yeah.
Lilian aliniambia bado hujabahatika kuwa na mke na mtoto. Hujatamani sasa?
Yaani kabisa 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 bado sijatamani.
Kwa nini?
Lakini atakuja, atakuja, atakuwepo tu. Yule mwenyewe kabisa wa uhakika kabisa.
Unampenda mwanamke wa aina gani ambaye unahisi huyu unaweza ukamuoa?
Yaani atatokea tu, Mungu ndo anajua, Mungu ndo anajua.
Okay. Sawa, na kitu kingine labda cha kushare, na leo ni birthday yako, ni Disemba, mwaka unaelekea kuisha. Ni vitu gani unafurahia, unajivunia kwa mwaka huu 2018?
Vitu vipi?
Yaani ambacho hichi bana, namshukuru Mungu nimeweza kufanya hili na hili kwa mwaka huu.
Sijakuelewa vizuri bado.
Yaani mfano kuna mafanikio yote ambayo umeyapata ndani ya mwaka huu?
Mafanikio, ya mafanikio nimeyapata ya mazuri. Kwa namshukuru Mungu niko vizuri kabisa na afya njema.
Okay.
Hicho ndio cha kumshukuru Mungu.
Kazi yako tulisikia ni mzee wa ni pia unafanya mambo ya udalali na nini. Ni shughuli ambazo unafanya kila siku au kuna shughuli nyingine pia unafanya?
Yaani shughuli zangu kubwa sana hizo zinanipatia pesa kwa wingi tu. Za furniture.
Okay. Kwa mfano kwa siku unaweza ukapiga paka hesabu ya bei gani hivi, au kwa wiki au kwa mwezi?
Inategemea na biashara yenyewe jinsi inavyokuwa. Naweza nikapata 200,000, 300,000, 800,000, inategemea jinsi na biashara yenyewe.
Hiyo ni kwa lini sasa? Kwa siku au kwa wiki?
Kwa siku hiyo, kwa siku hiyo.
Hadi 200, 300.
Hiyo.
Bwana, sio mchezo.
Hiyo iko vizuri.
Nimeamini. Kuna huu umaarufu ambao unaendelea, yani kuvuma kwenye mitandao, niite nisiite umaarufu sana, niite unavuma sana mitandaoni. Unahisi inakuongezea kitu ama inatengenezwa na nini zaidi kwako?
Inavuma kwamba
Kila sasa hivi kila mtu anakuposti Liquid, mzee Liquid, Pierre huku, Pierre huku.
Nyota imeng'aa, nyota imeng'aa. Ukiona hivyo nyota imeng'aa.
Ndo muda.
Ya kabisa kabisa.
Unatamani kufanyia kitu hilo jina lako?
Kabisa.
Utafanyia nini?
Yaani itakuwa vizuri tu, itakuwa vizuri.
Umeplani nini labda na Lilian, comeback yako iwe nzuri?
Iwe?
Iwe nzuri ile kurudi kwako tena uweze kufanya vizuri zaidi, ikiwa sasa hivi tayari mitandaoni unasambaa sana.
Ah, hiyo ni baadaye, baadaye tutajua tutafanyaje.
Okay.
Yeah.
Ulikuwa unawaambia nini watu ambao wanapenda kukutazama, watu wanapenda kuposti video zako?
Waendelee tu kufurahi, tuendelee kufurahi na mimi.
Okay.
Yeah.
Sawa. Na Lilian labda lipi la kumwambia ikiwa leo ni miaka mingine wamekuandalia keki?
Naam.
Lilian unamwambia nini ikiwa leo siku yako nyingine ya
Mimi ninachosema kwamba Lilian Mungu ambariki, Mungu amtunze, atabaki kuishi 120.
Okay.
Kabisa kabisa.
Unaweza kutupa kionjo chako kile cha mama Liquid.
Mama, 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 Lili, nakufa. Oh, Lili. It's okay. It's okay.
Liquid.
Liquid. Liquid itabaki kileleni Daima itabaki kuwa juu sana.
Daima. Watu wengine wanaweza kujiuliza kwa nini ulikuwa unasema mama nakufa, kwa sababu wanajua ni ishara ya hatari.
Hakuna ishara ya hatari pale, ni mzuka umepanda, mzuka pale, hakuna ishara ya hatari, ni ishara ya furaha, ile ni furaha.
Ni furaha tupu pale.
Kwa siku unaweza kugonga vyombo labda kama bia ngapi hivi au pombe aina gani nzito ikakuweza kweli?
Aisee, mimi bwana ukiniwekea kestolaga zile. Zile kubwa zile, baridi sana, ikiwezekana na barafu ndani yake. Yaani zile nakugongea vizuri kabisa.
Kama ngapi?
Nikianza kama asubuhi zile, tuondoka hata 18 hivi, sasa hapo ndo mzuka ndo unapanda vizuri sasa. Ndo mama. Konki liquid.
Konki Master.
Konki fire.
Konki Fire.
Konki fire.
Okay. Na kitu gani kingine labda ambacho watu wengi wakijui kuhusu wewe na unapenda wafahamu?
Wataelewa tu, wataelewa. Wataelewa.
Okay. Na hizo bia 18 ambazo umezitutajia unanunua mwenyewe au sometime Lili naye anakuwekea zake hapo?
Mimi naweza nikanunua hata 6 7, na yeye akaniunganishia. Basi tunaenda kama hivyo kama kawaida.
Okay. Unatamani Lili afanye biashara au afungue liquid nyingine hata ndogo, huko kuna liquid nyingi nyingi.
Mipango hiyo mipango ya Mungu. Mungu ndo anajua, Mungu anajua, ndo anapanga yeye hayo mambo.
Okay. Kwenye maisha yako binafsi, nyumba, usafiri vipi, umejaliwa?
Mungu atanijalia tu nitafanikiwa.
Unapenda gari gani?
Ambaye gari naipenda mimi.
Konki Fire.
Lili ujue ndo anajua kila kitu, ujue gari anayopenda mimi. Maana Lili ndo kwangu.
Okay. Sawa, na msanii gani unampenda sana ambaye kidogo ukisikia nyimbo yake ile Konki Fire kama hujagonga vitu mzuka unapanda?
I say kuna nyimbo moja hiyo na msanii mmoja huyo ambaye nampenda ya Wasafi, anaitwa Diamond Jibebe.
Hata
Acha kabisa hiyo nyimbo. Naipenda sana hiyo nyimbo.
Ukisikia tu unajibeba.
Yaani kabisa.
Okay. Na kwa mtu ambaye anaigiza labda kati ya mastaa ushakuwasikia au kuwaona unayemfagilia?
Wanaoigiza yani sijamuona yani.
Okay. Okay. Kitu kingine cha kumaliza nacho kwa mwaka huu?
Cha kumaliza nacho,
Unarudi comeback yako, kurudi kwako ikoje?
narudi kivingine upya kabisa, upya. Ni tofauti na mara ya kwanza. Yeah.
Mtu akitamani kufanya kazi na wewe, labda amefungua baa anataka ukaamshe amshe pale kidogo, utakubali?
Yeah.
Akulipe bei gani au utamfanyia?
Hiyo tu makubaliano mimi na yeye, siwezi kusema nilipe bei gani. Mimi na
Bwana, hii ni exclusive unapokea. Kuna watu wako mikoani wanamtamani sana Pierre aweze kuja kwenye baa yako achangamshe amshe, anapiga biashara mwanangu Pierre anakuja na anaamsha. Ile japo hajatutajia gharama ni bei gani. Na sehemu gani nyingine unaweza kwenda kwenye maharusi labda ama kwenye
yaani popote pale ni wao tu, ni wao tu. Mimi sina gharama.
Okay. Bana, mimi nikushukuru sana kwa kutazama. Hii hapa ni exclusive interview umeipokea kupitia AYO TV. Umefahamu baadhi ya mambo kutoka kwa Pierre. Huenda ulikuwa unamuona mitandaoni, ulikuwa hujui baadhi ya vitu, umesikia hapa. Mguu wake ameambia unarudi soon na anarudi kivingine, ataamsha vibe, mama anakufa na nyinginezo nyingi utazisikia kutoka kwake. Leo ni siku yake ya kuzaliwa, tutakata keki, tutakula naye, alafu then utaona baadhi ya videos zikiendelea kusambaa mitandaoni. Tufuatilie kwenye Instagram na Facebook, tunatumia jina la Millard Ayo. Usisahau pia kufuatilia na sehemu nyingine kama Twitter au kumcheki Edwin TZA255 kwenye akaunti yake ya Instagram. Ukija kwangu ukiandika vido_vidox unakuwa umetisha sana. Mimi ni yule Vido mwenye X yake, yani Vido na X inakuwa Vidox. Salute sana kwa kuenjoy na sisi.
Eh bwana, jamaa kaniambia ataje mkoa wa Mbeya. Basi mwite mtu wa kaunti anaanza kutaja vijiji. Ah, wewe umetoka Mbeya?
Mama,
Umenidhamini mimi leo.
nakufa.
Unataka nianzie wapi Makambako? Njia panda.